Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Baba Mtakatifu, Mungu uliye mwema, asante kwa saa hii tunapokwenda kula na kunywa mezani pako, kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya maisha yetu. Mungu, ulisema tuombe na tufagie kila kilichotufagia katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Mfalme wa amani, Mungu uliye mwema, onekana sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba uchukue kalamu yako na daftari yako, andika kanuni 7 za kufagia roho ya uharibifu iliyofungamanishwa kwenye eneo ama ardhi. Kanuni 7 za kufagia roho ya uharibifu iliyofungamanishwa katika eneo. Twende Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 19. Na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu akasema, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa iko mikononi mwangu, nami umpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika sinagogi, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Twende Isaya 14:23c, mstari wa 23c. Anasema, nami nitafagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye mstari huo natafuta neno kufagilia au kufagia, na hapo ninatafuta ufagio.
Lakini natafuta neno la tatu, uharibifu. Bwana asifiwe sana. Tunapokwenda kujifunza kanuni saba za kufagia roho saba za uharibifu zinazokaa katika maeneo ama kwenye ardhi yako, mambo kadha wa kadha lazima tuyazingatie. Jambo la kwanza, uharibifu ni nini? Uharibifu ni roho ya nguvu za giza itendayo kazi kinyume na utendaji kazi wa nguvu za Mungu. Uharibifu ni nguvu ya giza itendayo kazi kinyume, against, kinyume na utendaji wa nguvu za Mungu. Lengo la roho ya uharibifu ni nini? Lengo la roho ya uharibifu ni kuharibu. Inaharibu mifumo, inaharibu maisha, inamharibu mwanadamu, inamharibia maisha yake. Kwa roho ya uharibifu kazi yake ni kuharibu. Kazi ya pili ni kuua. Kazi ya tatu ni kuangamiza. Kazi ya nne ni kufisha, na kazi ya tano ni kufilisi. Maana yake tunapambana kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo adui huyalenga kuharibu watu. Sasa mara nyingi roho za uharibifu huwekwa katika maeneo ya biashara, maeneo tunakoishi, maeneo tulikoajiriwa, maeneo tulikozaliwa, huwekwa hizo roho, lengo kumharibia mwanadamu. Kitabu cha Esta 3:13, Biblia inasema barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote, kuwaua Wayahudi wote, kuwafisha Wayahudi vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake. Yaani siku moja, siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuchukua mali yao kuwa nyara. Kwa unapoongelea roho ya uharibifu uiangalie hapo. Maana yake Babeli ilibebeshwa roho ya uharibifu ili wana wa Israeli waweze kuharibiwa. Nimesema Esta 3:13. Andiko lingine la ushahidi Yohana 10:10. Yesu anasema mwizi shetani haji kubariki, anakuja kuua. Yohana 10:10. Mwivi haji ila aibe. Aibe nini? Kwa mwanadamu anaweza kuibiwa, anaibiwa baraka, anaibiwa maisha, anaibiwa mfumo ya kimungu, anaibiwa. Kwa kuna watu wengi wameshaibiwa. Kuna wengine wameibiwa nafasi zimefagiliwa. Kuna wengine wameibiwa huduma zao hazipo. Kuna wengine wameibiwa utajiri wao haupo. Neno kuibiwa, aibe, anaiba nini? Umeibiwa nini? Wanasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, wawe nao tele. Kwa Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa nini? Kwa hapa tunapoangalia tunaona kazi ya uharibifu. Kwa Bwana anasema Isaya 14:23c anakwenda kufagia. Mahali ambapo umewekewa uharibifu, lazima uharibifu ufagiliwe. Unafagiaje usichokijua kipo? Kwa haraka haraka maeneo yanabeba uharibifu. Andika hivyo hivyo. Maeneo yanaweza kubebeshwa uharibifu wa kiroho. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 25 hadi wa 33 utamuona mfalme Yeroboamu alibebesha eneo la Betheli na Dani uharibifu wa kiroho dhidi ya wana wa Israeli. Maeneo yanaweza kubeba uharibifu. Ukawekwa eneo, ukafika lile eneo, ulikuwa mtu wa kiroho ukawa mpagani kwa sababu umeenda kwenye eneo lililobeba uharibifu.
Maeneo yanabeba uharibifu wa kiroho. Mfalme Yeroboamu alipopata kiti cha ufalme akaweka uharibifu Dani na Betheli, akawazuia watu kwenda kuabudu Yerusalemu ili wasimfate Mungu wa Israeli. Akaweka uharibifu wa kiroho, akawachongea ndama mbili, mmoja akamweka Betheli, mmoja akamweka Dani. Badala ya watu kukwea kwenda kumwabudu Mungu, wakaanza kuabudu Mungu ndama. Eneo linabeba uharibifu. Kwa Dani ilibeba uharibifu, Betheli ilibeba uharibifu. Ushahidi wa maandiko, Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 25 hadi wa 33. Maana yake ni nini? Eneo linabeba uharibifu. Unaweza ukaenda eneo ulikuwa moto ukawa majivu, wanakuzima kwa sababu kuna nguvu inayozima watu kiroho. Unaweza ukaenda eneo fulani ukapoteza vitu vya rohoni. Eneo linabeba uharibifu wa kimwili. Nimeanza na kiroho, nimesema eneo linabeba uharibifu wa kimwili. Namba 2. Ukienda Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 27 unaona Sham ilibeba uharibifu. Kwa mahali hapa tunamuona Naamani jemedari wa Sham. Ingawa alikuwa shujaa, ingawa alikuwa jemedari, lakini alikuwa na ukoma. Binti mmoja mfanyakazi akatoka Israeli akaenda Sham kama mtumwa, kama mfanyakazi. Binti akamwambia, laiti bwana wangu ungekuwa kule Yerusalemu, ungekuwa kule Israeli, usingekuwa na ukoma. Kwa binti huyu akagundua kwamba Israeli kuna Mungu anayeponya watu kimwili kabisa. Akamwambia, laiti bwana wangu ungekuwa wapi Israeli, usingekuwa na ukoma. Kwa ikabidi Naamani afanye mchakato na Naamani. Akaenda kwa mfalme akaomba waraka ili aende kuponywa Israeli. Kwa huyu bwana akaenda akapata waraka. Lakini Biblia inasema akafanya kitu cha ziada. Akaingia kwenye nyumba ya mizimu yake, miungu inaitwa Rimoni. Utaiona pale Rimoni. Akabeba sadaka toka kwenye madhabahu ya Rimoni, akaenda nayo Israeli ili ampe Mungu sadaka hizo toka kwa Mungu Rimoni. Maana yake nini? Akabeba uharibifu anaupeleka kwenye taifa la Israeli. Miungu ya eneo imebeba uharibifu wa eneo. Kwa akachukua sadaka, naomba usome Biblia pale vizuri. Ile mibagara, zile sadaka alizobeba alizitoa kwenye nyumba ya mizimu. Kwa alipofika kwa Elisha, Elisha akamwambia nenda kwenye maji ya mto Yordani kajichovye mle ndani. Biblia inasema kitendo cha kwenda mtoni kuoga, alitoka ametakasika. Kwa nini? Maji ya mto Yordani yalikuwa yameponywa na Mungu wa Israeli siku ile wana wa Israeli walipokanyaga nyayo zao wakiwa wamebeba sanduku la agano. Do you remember? Kitabu cha Yoshua sura ya 3. Walikanyaga Ramasaka, mto, maji ya Yordani yakaponywa. Maana yake nini? Alipokwenda akaoga akatakasika. Alijichovya mara 7, na ndivyo alivyokuwa ameelezwa, akatakasika. Sitaki kufafanua mara 7, kwa nini iwe 7? Nitakufundisha siku nyingine. Biblia inasema alipotoka katika maji akasema hakuna Mungu mwingine duniani kote kama Mungu wa Israeli. Najenga hoja. Alichokifanya Naamani, akabeba zile sadaka zake, mibagara ile, akampelekea Elisha nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu akazikataa. Kwa nini? Zilibeba ukoma. Zilikotoka ni kwenye madhabahu ya Mungu Rimoni. Kwa maana yake huwezi kuchukua sadaka za mizimu ukampelekea Mungu ukasema unaenda kuzitakasa. No. Elisha akazikataa. Angalia, alikuwa kijana mmoja msaidizi wake hajatulia, mpenda hela kuliko Mungu. Akaona huyu mzee ananichelewesha, Akamtoroka kimya kimya, kama wengine mnavyoenda kimya kimya. Akaenda akachukua ile sadaka kwa siri, asijue imebeba nini. Sadaka ya mtu inabeba alichokibeba. Biblia inasema alipoibeba ile sadaka, Gehazi akajifanya ametumwa na Elisha, akabeba ile sadaka, ile mibagara toka kwa Rimoni, mungu wa ukoma. Akaenda akaweka nyumbani mwake, akatulia kama vile hakuna shida. Kumbe amebeba limoni. Anakwenda madhabahuni, akanaswa na Elisha. Ulikuwa umeenda wapi? Akamwambia mzee, nilikuwepo chemba hapa, nilikuwa na tafakari. Akamwambia wakati unaenda roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Nisikilize my friend, ogopa mtu wa Mungu. Unaweza ukaenda kwa siri, lakini siri haiwezi kuwa siri mbele ya mtu wa Mungu. Kwa hiyo akamwambia Gehazi, maadamu umechagua kula ukoma, utakuwa na ukoma tangu leo, kama sadaka zinavyosema. Biblia inakisoma mstari ule, Gehazi pale pale akashikwa na uharibifu kwenye mwili wake, akawa na ukoma, akafa na ukoma, kwa sababu aliubeba mwenyewe ukoma akauweka kwenye nyumba yake. Swali, ukoma ulitoka wapi? Ukoma ulitoka Shamu, ukasafirishwa kwenye gari au kwenye farasi au kwenye punda, ukapelekwa Israeli. Na Elisha kwa kugundua akamwambia, acha ujinga wewe, rudi na ukoma wako kwenye nchi yako. Huyu dogo kwa sababu ya uchekibobu akameza vinavyomezeka. Si kila sadaka unayoletewa, si kila zawadi unayopewa inafaa kuliwa, nyingine zimebeba ukoma. Muulize Mungu, nile ama nisile? Kwa Gehazi akaharibiwa mwili wake. Imetosha hiyo. Kuna uharibifu unaowekwa kwenye eneo unaitwa uharibifu wa kiuchumi. Unapoenda kufanya biashara kwenye eneo, likague kwanza kiroho. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Hapa tunaiona Yeriko. Watu wa Yeriko wakamwendea nabii Elisha. Angalia Wafalme wa Pili. Wakamwambia, tuka hapo ni pazuri, lakini maji yake hayafai, ardhi yake inazaa mapooza. Kila tukilima, kila tukifuga, kila tukifanya hiki na hiki kinazaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa eneo linaweza kubeba uharibifu wa kiuchumi. Kwa watu wa Yeriko uchumi wao uliharibiwa si kwa sababu wao wameharibika, bali eneo lilibeba kufa kufa, lilibeba mapooza. Huu mji wa Yeriko ulikuwa ni mji mkuu wa taifa la Wakanani. Yeriko utaisoma Yoshua sura ya 6. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Mungu aliwaambia mji wa Yeriko ameweka wakfu kwa ajili yake. Yoshua sura ya 6. Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hakuna aliyeingia, hakuna aliyetoka. Yeriko ni lango ambalo Israeli analipita hilo lango, anakwenda kwenye urithi wake, anakwenda kwenye baraka yake, anapita kwenye mji wa Yeriko. Yoshua sura ya 6. Nimeweka wakfu huo mji. Bwana aliwaambia wana wa Israeli watakapokwenda katika mji wa Yeriko, nchi ya Kanaani, mji wa Yeriko, Bwana akamwambia Yoshua, ule mji mtauzunguka siku 7, na siku ya 7 mtazunguka mara 7. Mji wa Yeriko una vitu vitatu vikubwa vya kukumbuka. Jambo la kwanza, mji wa Yeriko ni lango la kutoka utumwani kwenda kwenye urithi. Jambo la pili, mji wa Yeriko ni lango la huduma ya Yesu Kristo. Kabla ya kuanza huduma, alikwenda Yeriko kufanya maombi siku 40 kwenye mlima wa majaribu huko Yeriko. Ndio maana imesoma Injili ya Luka sura ya 4. Lakini jambo la tatu, mji wa Yeriko uliwekwa wakfu kwa Mungu. Kwa Waisraeli hawakai kwenye huo mji, ni sadaka ya mji kwa Mungu wao. Hawakai, hawajengi, hawalimi pale Yeriko.
Maana yake ile ardhi ya Yeriko ni wakfu kwa Mungu. Yoshua sura ya 6. Kwa hiyo wamiliki ardhi yote, Mungu aliichukua ardhi ya Yeriko ambako Wakanani walikuwa wanaishi. Wakati Yoshua anawaza afanye nini? Kwa nini Yoshua aliwaza? Kwa sababu mji wa Yeriko ulikuwa unalindwa na miungu 7 ya Wakanani. Ndio maana unamuona amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana alishuka kuliongoza jeshi la Israeli kwenda kupiga miungu. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 15 utamuona amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Baba, mama, kuna maeneo unamhitaji amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana akusaidie kupenya. Na jioni ya leo yuko hapa. Biblia inasema Yoshua alipoinua macho akamwona mtu mme mwenye upanga ulio wazi mikononi mwake. Wakati anawaza, hii ngome naipita vipi? Hii njia naipita vipi? Bwana akamwambia, nimeshuka ili nikuingize. Amiri jeshi wa majeshi ya Bwana alishuka. Si mwingine ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa vita, Yesu Kristo mwenyewe. Yeye hakuwa malaika, alikuwa ni Yesu. Ndio maana Yoshua alipomoka, alianguka chini akasujudia. Malaika asujudiwi, Yesu anasujudiwa. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 15. Unamuona amiri jeshi mkuu anajifunua pale, ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa siku ya kwanza walipozunguka, kwa Bwana alimwambia hii Yeriko mtaizunguka. Wakaanza kuzunguka. Maana yake walikanyaga ile ardhi ya Yeriko wakiwa wanaomba, wanadeclare ushindi. Walifagia kwa kuzunguka. Wanasema, Bwana ulimwahidi Ibrahimu kwamba hizi nchi zote tutazipa, na hili ni lango tunalikanyaga kwa damu yako Yesu Kristo. Wale walikanyaga tokea Pasaka yao, na sisi leo tunakanyaga tokea Pasaka wetu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Siku ya kwanza wakanyaga. Walikanyaga nini? Kwa siku ya kwanza walipokanyaga ardhi ya Yeriko, wakaizunguka ule mji wote. Walikuwa wanamfagia mungu wa vita wa Yeriko wa Wakanani, anaitwa Anat. Yule mungu wa vita akazungukwa, akafagiliwa. Siku ya pili, na kwenda haraka. Siku ya pili walipozunguka ardhi ya Yeriko, walimfagia mungu mke wa Wakanani aitwaye Ashera. Ashera utamsoma Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 9 hadi wa 15. Kuna mungu mke wa Wakanani anaitwa Ashera. Siku ya tatu walipozunguka ardhi ya Yeriko, wakamfagilia mungu mwingine wa Wakanani anaitwa Dagoni. Dagoni ni mungu wa kilimo, mungu wa ustawisho. Kwa wale wakulima walimtegemea Dagoni, akanyukwa. Ndio maana ardhi ilizaa mapooza baada ya hapo. Siku ya nne walipozunguka mji wa Yeriko, walimfagilia mbali mungu mwingine wa mvua na mawingu anaitwa Adadi. Siku ya tano walipozunguka ile ardhi ya mji wa Yeriko, walimfagilia mbali mungu mwingine wa chemichemi za maji. Chemichemi za maji. By nature mji wa Yeriko una natural spring 1000, chemichemi za maji 1000. Kwa huyo mungu aliitwa Yam. Kwa walipomzunguka yale maji ya nchi ile yakafa. Wafalme wa Pili sura ya 2 19 hadi 22, maji yalikufa siku ile. Walipoenda kuyanywa yakawa tasteless. Ardhi ikazaa mapooza, Dagoni alipigwa. Kwa nchi ya Yeriko inazaa mapooza kwa sababu mungu wao wa kilimo wa maji kafa, kapigwa, kafagiliwa. Siku ya tano walipozunguka mji wa Yeriko wakanyaga ardhi, walifagilia mbali mungu mwingine wa vita na mapenzi aitwaye Eri. Siku ya sita walipozunguka mji wa Yeriko, Kwenye ardhi ile walipoikanyaga, wakamfagilia mungu mwingine mkuu wa Wakanaani, anaitwa mfalme wa mbingu. Jina lake anaitwa Bahari. Bahari. Nafikiri mnamsomaga kwenye Biblia sana. Waamuzi sura ya 6 yuko pale. Siku ya 7 walipomzunguka ule mji wa Yeriko, wakanyaga ile ardhi, walimfagilia mungu mwingine anaitwa Malkia wa mbingu. Mungu wa Wakanaani anaitwa Malkia wa mbingu, jina lake anaitwa Ashtoresh. Bahati mbaya watu wengi hawaelewi. Lakini ukienda ukachunguza kwenye makabila yetu, kuna miungu mbalimbali inayo control, inayotawala maeneo yetu huko tulikozaliwa. Ndio maana utashangaa kabla ya msimu wa kilimo haujaanza, kuna ngoma inachezwa kabla ya kwenda kwenye kilimo. Kwa nini? Kuna mungu anachezewa ngoma. Kila kabila lina miungu yake, na hawa ni makabila yalikuwa na miungu yake. Tunaelewana mpaka hapo? Na hii miungu, ninachotaka nikufundishe, tunapokwenda kufagia, hatuwezi kufagia bila kujua tunafagia nini. Hilo ndio nalolitafuta hapa. Wewe ukisoma Biblia unaona jamaa walizunguka Yeriko kama machizi. Haiwezekani. Ilikuwa ni ibada, kuna kitu walikuwa wanakishughulikia. Haiwezekani watu wazunguke mji mara 7. Tena mji ulikuwa ni zaidi ya eka moja, eka 4. Unazunguka, unakunywa maji, unakaa, ni ibada. Kuna wewe unapoenda kwenye eneo, lazima utambue mambo haya kwa maana hiyo hiyo. Kila mkoa una miungu yake. Kila kabila lina miungu yake. Kila taifa lina miungu yake. Na hiyo miungu inamiliki ardhi, inamiliki na watu. Kwa Yesu Kristo amekuja kuleta ufalme wa Mungu duniani, kufanya mapinduzi. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema ufalme wako uje hapa duniani kama mbinguni. Kwa kama ufalme wa Mungu haupo kwenye eneo, tunauita ufalme uje kwenye eneo. Yesu akasema mnaposali salini hivi. Fungua Mathayo sura ya 6. Anasema basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa tunapoomba ufalme uje, maana yake tunataka ufalme uje kwenye maeneo yetu. Ndiyo maana unaona Kanaani inatajwa kuliko makabila mengine yale 7, kwa sababu eneo kubwa la urithi wa wana wa Israeli walikuwa wanakaa wa Kanaani. Kwa huu mji wa Yeriko ulikuwa ni wa muhimu sana. Kwa hapa ninataka nikufundishe nini? Kwamba Yeriko ni lango. Luka sura ya 4 tumesoma, tunamwona Yesu anakwenda Yeriko. Kabla ya kuanza huduma akaenda Yeriko. Kwa nini? Alifahamu. Kumbuka kipindi hiki wana wa Israeli wameshajiharibu. Yesu anakuja, walishajiharibu. Watu wana Israeli, ukisoma maandiko matakatifu, kabla Yesu hajaja walishaanza kuabudu kikanani Kanani. Zaburi 106 mstari wa 38 hadi 48, unaona wana wa Israeli wanaabudu kama watu wa Yeriko. Wakaanza kuiabudu miungu ambayo Bwana alisema waiangamize. Wao wakaiga mfano wa Wakanani, wakaiabudu miungu ya Kanani, wakaitolea misadaka miungu ya Kanani. Yesu alipokuja alianzia walipoharibikia Yeriko, kwa akaenda kwenye mlima wa majaribu. Kwa lengo lake anafungua taifa la Israeli, analifungulia kwenye lango lilikofungiwa. Kwa Yeriko ni lango kiroho. Unapoenda katika nchi yoyote, kuna marango ya nchi, kuna marango ya mikoa, kuna marango ya wilaya, kuna marango ya miji, na kila mji una lango. Usipojua lango utabung'aa. Kwa leo nimesema kuna kanuni 7. Kanuni ya kwanza, kwa imani tambua eneo unalokwenda kuishi, eneo unaloenda kufanyia kazi, biashara ama kusoma ndani ya taifa husika. Je, Mungu wa eneo hilo ni nani? Waebrania 11 mstari wa 4 anasema kwa imani twafahamu. Imani kazi yake ni kukupa ufahamu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4.
Ingawa tunaenenda katika mwili kufanya biashara, ingawa tunaenenda katika mwili kujenga, ingawa tunaenda katika mwili kusomesha, kusoma, ingawa tunaenda katika mwili kufuga na kulima, tunaenda physically katika mwili. Bwana anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa unapoenda kulima, usiposhughulikia miungu ya ardhi ile, utapanda hautavuna. Sio kila aliyelima alivuna. Ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana vita vyetu si vya mwili bali ni vya roho. Unaposema na kwenda Dar es Salaam, kwa nani? Dar es Salaam mji, jiji linatawaliwa na miungu ipi? Na mara nyingi hii miungu huwekwa kwenye marango ya mji. Marango ya mji yako stendi kuu za kila mji. Kwa ukiingia Dar es Salaam, anzia kwenye stendi unakoshuka. Kwa zamani lango lilikuwa Ubungo, sasa hivi liko kule stendi ya Magu. Kwa unapokanyaga pale, omba. Mimi nafundisha waombaji. Kwa mahali pale kuna vitu vya watu, ni lango kwa sababu linapokea watu toka mikoa mbalimbali. Pale lazima mfanye maombi. Maeneo mengine ambako wanaweka malango yao ni maeneo ya bandari, ambako watu kutoka mataifa mbalimbali wanashuka na meli na bidhaa. Kuna lango pale linawekwa. Nipo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa usifurahie kushuka kwenye bandari toka eneo moja, iwe ni bandari ya wapi, lazima uombe. Bahati mbaya wengine hamsikilizi. Mimi siongelei bandari ya makontaina tu, naongea bandari hata ya abiria kijijini kwenu. Popote palipo na kivuko, watu wanavuka from one side to another side, iwe ni boti, iwe ni nini, iwe ni mtumbwi, unaomba pale. Nafundisha waombaji. Tunapigiwa wapi? Kwenye maeneo. Kwa eneo la tatu ambalo wanaweka lango lao kiroho kufunga watu ni eneo la uwanja wa ndege, ambako watu toka ng'ambo wanatua. Taifa lolote kuna miungu pale. Eneo la nne ambalo wanaweka malango yao kwenye eneo la masoko. Ukienda kila wilaya kuna soko, ukienda kila mkoa kuna soko. Kwenye soko kuu, kwenye masoko ambako wananzengo wanakutana kufanya biashara, hapo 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 unaweza kupoteza hela. Unapopeleka bidhaa sokoni, elewa umepeleka kwa nani. Lazima kwanza umdhibiti Mungu wa soko, ndipo utauza na utatengeneza faida. Ndio maana wajanja ukifika wanakuambia umeona wazee. Usiwe mbishi, tafakari neno wazee maana yake ni nini. Niliwahi kuwaeleza, naeleza tena, kijana mmoja akabeba mitumba hapa kichwa kichwa siku ya gulio. Wakamwambia yule kijana, ni ushuhuda, wakamwambia umeona wazee wa Tanga? Yule kijana akasema hamna chochote, mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Kumbe jamaa ameshamwangalia mtupu tu. Akafungua lile baro lake la mitumba vizuri tu. Hajaanza kupiga waleoleo, alishangaa. Sijui mchwa ulitoka wapi. Katafuna zile nguo ndani ya dakika 10, bonge la kichuguu. Yule kijana anaangalia, Wanyakyusa tunasema mbombo ngafu. Akachukua ndogo ndogo kulili da. Breki ya kwanza kanisani alikuwa ameenda bila kuaga. Mchungaji, naomba maombi, yamenikuta. Nikamwambia yamekuta yapi? Omba Mungu yasikukute. Tunaweza kucheka lakini sio mazuri haya mambo. Kwa hiyo dogo akapigwa akaacha mtaji pale. Ni advertisement. Sio kwamba kile ni kichuguu, ila Mungu wa pale kachukua mitumba yote. Ila sija kararamika kwamba ameibiwa. Advertisement kichuguu. Mtaji wote ukaondoka kwa mfumo wa kichuguu, akarudi macho hivi ngasungasu. Ndio maana kabla hujaenda aga uende na Mungu. Ndio maana Yoshua kabla ya kwenda Yeriko ilibidi amiri jeshi mkuu amwambie niko pamoja na wewe, tuingie Yeriko. Lakini wewe unachomoka unaenda kufanya hivi, utazunguka sana. Nafundisha waombaji. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa kijana yule akapoteza mtaji. Kwa nini? Kwa sababu kuna Mungu yuko langoni. Ardhi ya eneo lolote humilikiwa na miungu ya eneo. Kwa sisi tukienda kwenye eneo kama Yeriko, tukienda kwenye eneo letu kufanya kazi yote, tuanze na Mungu. Ninafundisha. Kwa hiyo unaposema ninafagia, unafagia nini?
Bahati nzuri kwamba tunafagia, hatufagia angani, tunafagia kwenye ardhi. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 23 hadi wa 41, tunamuona Mtume Paulo kule Efeso. Alipambana na miungu ya mji wa Efeso inaitwa Artemi. Watu wa mji huu wakiongozwa na Demetrio wanapiga kelele, wanasema Efeso, Mungu wa Efeso Artemi ni mkuu kuliko Mungu anayehubiriwa na Paulo. Kwenye uwanja huu wa michezo nimefika, wakataka kumuua Paulo. Paulo alipoingia Efeso, anawaambia watu wamwabudu Mungu aliye hai, waachane na vihekalu, waachane na miungu. Watu wanaotegemea miungu walikasirika sana. Kuna watu kwenye nchi, kuna watu kwenye mji wanategemea miungu. Ukiikanyaga miungu yao wanakukanyaga. Wanaoji wewe ni nani? Kwa wewe Mkristo, unapoenda eneo hakikisha una Mungu wa kweli ndani mwako. Usiende kibabaishaji na vimistari vya Biblia wakati una maombi. Wanapambana na Mtume Paulo. Kwenye lango la mji wa Efeso kuna mungu anaitwa Artemi. Artemi ni mungu mke, ana matiti mengi kweli, ananyonyesha. Mungu wa uzazi, Artemi God. Kwa hawa akina Demetrio walitengeneza fedha katika mji wa Efeso kwa kutegemea mungu Artemi. Paulo katia sumu kwa mungu huyo, anageuza watu wamwabudu Yesu. Ilibidi wamshughulikie. Watu waliapa kumwangamiza. Kwa nini? Kapambana na mungu wa Efeso anayekaa langoni. Kuna sehemu tunaenda, tutaenda kuomba. Kanuni ya pili, tumia imani kuombea ardhi ya eneo husika baada ya kugundua ni miungu ipi imebeba uharibifu kinyume na wewe. Tumia imani kuomba. Unapoenda eneo, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye biashara, popote ambako utakwenda kunakofanyika chochote cha maana kwa ajili yako, kuna adui pale. Maanake nikisema eneo, kuna mwingine anafikiri naongelea mambuga. Hapa tulipo ni eneo linaitwa Kijichi. Tumeweka kanisa, kwa hiyo eneo hili linatufaa. Ili tuishi hapa tuzione baraka, lazima tumdhibiti Mungu wa Kijichi. Kwa unaweza ukajenga kanisa kwenye eneo la watu, badala ya kuwa na uzazi, kuwa na ongezeko, kuwa na baraka, ukasinyanyishwa, ukasinyaa. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 hadi wa 24. Paulo alipokwenda katika nchi ya Philippines, katika ule mji wa Makedonia, sasa hivi panaitwa Ugiriki. Matendo ya Mitume 16, Biblia inasema akaanza kuhubiri. Kwa Paulo akaenda na upako. Si kwamba hakuwa na upako, alikuwa nao. Lakini ndani ya mji wa Philippines alikuwa anapambana na dada mmoja, mganga wa kienyeji anaitwa Kijakazi. Kila akipita dada naye anapita, kila akipita dada anapita, kila akipita dada anapita, kila akipita dada naye anapita. Yaani ulipo wapo. Ukianika wanaanika, ukianua wanaanua, ukiruka wanaruka, ukiomba wanaomba. Wanadili na wewe perpendicular distance. Ndio maana ukienda sokoni wapo, ukienda kanisani wapo, ukienda shuleni wapo, ukienda hospitali wapo, kila sekta ambako kuna riziki wapo. Kuna miungu mingine ni miungu ya hela, hela tu. Kwa kama unatafuta fedha kwenye mji, utapambana na miungu ya fedha ya mji ule. Kama unatafuta ndoa ndani ya mji ule, utakutana na miungu ya ndoa na mapenzi ya mji ule. Kama unatafuta cheo, kukaa kwenye kiti, utakutana na mwenyekiti wa mji ule anayeketisha watu na kuondoa. Kama unataka kufanya kazi kama hizi za kihuduma na kiuchungaji, utakutana na miungu inayoshughulikia madhabahu. Watakwambia ukitaka kujenga kanisa hapa, uwe kama sisi, njoo kwetu. Mimi kabla sijajenga hapa nilimuomba Mungu siku za kutosha. Baada ya kuinunua ardhi, nikadeclare kwa Mungu, ardhi hii nimeinunua tayari. Mungu naomba nipe ramani ya kujenga. Sikurupuka. Nikiwa katika ulimwengu wa roho ninaomba, nikaletewa maono, nikaonyeshwa Mungu wa Kijichi anakaa wapi. Na nikaambiwa njoo, masharti, ukitaka ukae pale uwe na watu wengi, kuwa kama sisi.
Nikamwambia mkoje? Wanataka kunipa mifupa ya maiti niiweke madhabahuni niwe kama wao. Kaambia mimi na mhubiri aliyefufuka. Hapa tuna mhubiri aliye hai, si aliyekufa. Ukiingia hapa lazima ufufuke kiroho, ufufuke kiuchumi, kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa makaburini. Nikaelewa nini maana ya mji. Unaweza ukaenda kanisa lingine badala ya kuongezeka ukafa. Utayaelewa haya vizuri, kesho kutwa utayaelewa. Karoni. Haleluya. Kwa baada ya kuelewa nini cha kufanya, nikafanya cha kufanya. Kusije ukafikiria kanisa hili limejengwa kienyeji. Ndio maana nikaamua kuanza na ibada kabla ya kuanza kujenga. Ilianza kutoa sadaka ya nchi shilingi milioni 60, nilitoa gari. Kutakatifuza nchi, kutakatifuza eneo, nikasimika Mungu hapa kwa kushikamanisha ardhi na mbingu, ndio tukajenga. Unaweza ukawa na hera, ukawa na nyenzo, usianze kujenga bila Mungu. Kweli eneo umepata, kiwanja unacho, umeanza na ibada. Kwa sio kila aliyejenga alifanikiwa, sio kila aliyewekeza alifanikiwa. Wako waliowekeza wakawagiza. Kwa nini? Msingi ndio unadetermine kilichojengwa juu yake kifananeje. Kama msingi ni wa miungu, kitakachojengwa juu yake ni miungu miungu. Ndio maana unaweza kulala kwenye nyumba na maombi yakafa. Kabla ya hapo ulikuwa moto, tangu umekuwa kwenye nyumba yako umekuwa kaburi. Kwa nini? Ulipojenga pamekufisha. Unanielewa? Ndio maana wale wenzangu na mie mnaota mko vijijini mlikosomea kwenye primary na kadhalika, kule ndiko walikowashikilieni. Sio kila shule mpeleke mtoto, nyingine muombe Mungu kaburini. Akaenda na Mungu akarudi ana Mungu aina yote. Ukashangaa kumetokea nini? Wakamwambia mtoto wako haingii darasani, analala, karazwa, yuko ICU. Kwa Paulo na Sila kijakaza akamfuatilia siku nyingi. Msome Biblia pale. Kila akimwona anamziaki, hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Ile ilikuwa ni ziaka. Kuna watu wewe wanakuzihaki mpendwa, kumbe wanajua kiti ukai walishakubaliza. Watakuita mtumishi si kwa sababu ni mtumishi, walishakudhibiti. Wanakuita mtumishi kwa ziaka. Maombi yanaendeleaje kanisani? Wewe unafikiria kwamba wanataka kujua habari za maombi. Ni ziaka, kwa sababu jana wamekulalia. Kwa Paulo akaziakiwa na kijakazi huyu. Soma Biblia Matendo ya Mitume 16. Si mara moja, si mara mbili. Anawaambia watu hawa ni watumishi wa Mungu. Unaoongea ni mzimu. Unafurahia mzimu kutambulisha? Wapendwa wana wa Mungu, hebu tusome Matendo ya Mitume 16 kamstari hapo tukaone. Haleluya, haleluya. Ndio uzuri wa Yesu. Unaweza ukawa unaziakiwa, unafikiri wewe unasapotiwa, kumbe watu wanakuziaki tu. Shakulisha nyama usiku, alafu mchana akamwambia Bwana asifiwe, kumbe usiku pigwa dishi la maana. Pumulia mashine tu. Melaraje, kumbe ndio kakukaba. Watu wabaya. Mstari wa 16. Anasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi. Ulikuwa ni mzimu wa hela huu. Sijui kama unaelewa. Usi mzimu wa umbea, wa hela. Akatufata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiria njia ya wokovu. Mstari wa 18 ndio nautaja. Akafanya hayo siku nyingi. Sema siku nyingi. Inawezekana hata wewe umekwama siku nyingi. Watu wanakuziaki siku nyingi. Paulo siku nyingi anazodolewa na mzimu. Unamzodoa. Full anoint, lakini anazodolewa. Lakini Paulo akasikitika. Manaka alikasirika, akasikitika kwamba sasa ni wakati wa kumfagia. Kuna mambo mengine yanasikitisha. Umeokoka, unalala usiku, mara unaingiliwa, mara unazalishwa, mara unafanywaje, unavurugwa tu. Vitu vingine havisemeki. Unajiuliza kwa nini Mungu wa eneo. Ulipoingia wakakuingiza 18. Inasikitisha. Paulo akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Nenda mstari wa 19 uone bara. Basi bwana zake Walipoona kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila. Watu wa Philippines hawakuwa na shida. Shida ilianzia pale Paulo alipogusa password yao, mgodi wao akaupiga. Wale watu wakakasirika. Walipoona faida na biashara yao, faida na maisha yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila wakawatandika pigo za maana, kisha wakawatupa gerezani. Mungu wa eneo kupigana vita kulinda maslahi ya eneo. Palipo na faida ya fedha kwenye sekta ya fedha, unafanya kazi kwenye wizara ya fedha, kuna Mungu anayetawala fedha. Ombea sekta yako. Wewe ni mhasibu, ombea sekta yako. Wewe ni mfanyabiashara, ombea sekta yako. Kuna Mungu mla faida. Kwa hawa walitegemea huu mzimu waingizie hela, umepigwa sasa. Na jioni ya leo tunaenda kuipiga miungu inayokula faida zetu kwenye biashara. Tunakwenda kuifagia, iondoke kwenye maeneo yetu, iondoke kwenye biashara zetu. Badala ya hasara tunaenda kutengeneza faida. Anayesema amina kwa jina la Yesu Kristo. Faida inatengenezwa. Lakini usipojua utastaafu huna kitu. Unaweza ukawa na biashara isiyokuwa, lakini huko mjini uongezeki. Wenzako ulioanza nao wana viwanda, wewe una viwanda. Wenzako ulioanza nao wako mbali, wewe uko pale pale. Lazima tumuombe Mungu. Nisikilize vizuri. Paulo na Sila wakatupwa gerezani kwa sababu wamempiga Mungu wa eneo. Ugomvi wa Paulo na Sila si wa kuhubiri Injili, wanagombania faida inayopatikana kwenye mji. Biblia inasema mstari ule wa 25, Matendo ya Mitume 16, mimi nafundisha. Wakasema hapa tumekamatwa. Biblia inasema wakaanza maombi Paulo na Sila wakiwa gerezani. Yale maombi yanatupa kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu inasema tumia maombi ya imani. Kuna maombi ya kawaida na kuna maombi ya imani. Kufagia miungu inayoleta upinzani tokea kwenye ardhi ya eneo. Panahitaji imani pale. Paulo na Sila wako gerezani. Waliingia kwa upako na maombi ya kawaida. Sasa maombi wanayofanya haya ni maombi ya imani haya. Ya impossible to be possible. Ya lisilowezekana linawezekana. Biblia inasema walitandikwa bakora za maana, nyanga nyanga. Wakawafunga mikono na miguu. Usiku wakaanza kuomba. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25, maombi ya imani. Kwa maombi ya imani matokeo yake tunayaona. Matendo ya Mitume 16:26a. Waliomba na kumsifu Mungu. Mtu wa kwanza kupigwa alikuwa ni Mungu wa ardhi ya Philippines. Walipoomba, ardhi ya nchi ya Philippines ikatetemeka. Tumia imani kufungua kila kinachofanyika au kilichofanyika juu ya ardhi au eneo kipate kumtii Kristo. Matendo ya Mitume 16:26b. Misingi ya gereza ikatikisika. Gereza lilijengwa wapi? Kwenye ardhi. Kanisa limejengwa wapi? Kwenye ardhi. Duka lako umelijenga wapi? Kwenye ardhi. Nyumba yako umeijenga wapi? Kwenye ardhi. Mtoto anakosomea shule imejengwa wapi? Kwenye ardhi. Unaanza na Mungu wa eneo, halafu unakuja kuombea kinachojengwa juu yake. Rudi kwenye pointi yangu. Msingi ndiye unaobeba kilichojengwa juu yake. Kwa Paulo alipopiga, Mungu wa Philippines alipotetemeka, Biblia inasema na misingi ya gereza ikafanyaje? Ikatikisika. Tunaelewana pale? Kwa misingi inayofunga watu. Kuna uwezo kaenda eneo, watu akakwambia eneo hili hakuna mambo ya Yesu Yesu hapa. Misingi yake haitaki Yesu. Unaenda eneo wanakwambia ili ufanye biashara kwenye eneo hili lazima ufanye moja mbili. Gereza ni nyumba iliyojengwa kwenye ardhi ya Filipi. Kwa hiyo ilikuwa inamilikiwa na miungu.
ya ardhi ile. Kwa unapokwenda kujenga au kupanda mashamba yako, biashara yako kwenye eneo, anza na eneo, ombea na kile ambacho unakwenda kukiweka juu yake. Usiombee. Sisi tunakoseaga, tunaenda kuombea tunachoweka, hatuanzi kuombea msingi. Ukipanda kwenye mgongo wa watu, ukapanda kwenye fisi, utaongozwa na fisi. Naongea na mtu wa Mungu. Ndio maana haya masomo yameanza. Kwa lazima uombe. Gereza kutikisika sio masiara. Biblia inasema mimi kama mjenzi mwenye hekima, kila mtu aangalie anavyojenga juu yake. Tunajenga juu ya msingi, msingi wetu ni Kristo. Kwa kama hujamjua Yesu, unawezaje kujenga kwenye msingi ambao hujui? Ndio maana wengine wanakuambia Yesu sio Mungu, sisi tunasema Yesu ni Mungu. Kwa sisi kama watu ambao tumeokolewa tunaelewa vizuri. Wakati Mafarisayo na Masadukayo wanasema Yesu hakufufuka, sisi tunasema akafufuka, yu hai ndani mwetu. Msingi wetu ndivyo unavyosema. Umejenga nini juu ya msingi huo? Jambo la nne, la tano, kwa imani fungua milango. Kwa imani fungua milango iliyofunga eneo lako, mkoa wako, wilaya yako, taifa lako, kijiji chako. Kuna mlango. Unapoenda Dar es Salaam kuna mlango. Kwa usijua kwamba mlango wa soko uko wapi, huwezi kuufungua. Ndio maana Yesu anajitambulisha kwamba yeye ni mlango. Biblia inasema Matendo ya Mitume 16:26c, milango ya gereza ikafunguka. Kazi ya milango ama mlango ni mlango wa kuingilia ama kutokea. Ukiingia kwenye mlango wa uharibifu, fahamu unaenda kuharibikiwa. Mlango wa uharibifu utausoma Ezekiel 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwenye lango la mji walikaa wachawi 25. Wakawa wanaweka uharibifu. Biblia inasema watu watungao uovu, kwa Kiingereza anasema they are plotting evil spirits, kwamba kila anayeingia ndani ya mji asifanikiwe. Wanaweka kwenye mlango, watu wanaingia pale, wana akili ya kufanikiwa, akili yao inazimwa kwenye lango la mji wa Yerusalemu. Ezekiel 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ukiingia kwenye mlango wa baraka, maana yako unakwenda kustawishwa na kutajirishwa. Maana yake ndani unakoingia unakwenda kutajirishwa. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi 22. Yakobo, Isaka wakati anakwenda Gerari, kwenye lango la mji wa Gerari alikutana na Mungu wa Ibrahimu, akamwambia, mwanangu, unaingia Gerari, nenda Gerari, mimi Mungu nitakuwa na wewe. Alipoingia Gerari, Mwanzo 26 ule mstari wa 12, akalima akafuga. Isaka aliingia hana kitu, akatoka akiwa tajiri. Na we jioni ya leo Mungu akutajirishe. Kwa nini Mungu alimsubiri mlangoni? Kwa na wewe unapoingia kwenye mji wowote, usiingie peke yako. Kiagano agano, mwambie Bwana Yesu, huu mji naingia, kuna neema yangu humu ndani, kama hakuna ondoka. Yesu anasema mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisheni ingieni, wakiwakataeni ondokeni, kunguta na mavumbi. Maana yake sio kila eneo ni la kwako kufanyia biashara. Kuna mengine mwanangu, wewe uruhusiwi. Usitumie ubabe, tumia kanuni. Kulazimisha kufanya maeneo kazi yaliyokukataa. Kuna wengine ni wababe, analazimisha kwa jina la Yesu, mimi nimeokoka, Misri naenda. Mungu anamwambia Yakobo, Misri usiende, hakuna neema yako. Mwanzo 26, Yakobo plani zake anakwenda Misri. Mungu akamwambia Misri usiende, hakuna chakula yako huko. Kwa sio kila mkoa, sio kila mji, sio kila wilaya, sio kila kitongoji kinakufaa wewe. Kuna vingine muulize Mungu. Nguvu yako ndogo, moto wa chaji tu. Isaka aliambiwa usiende wapi? Misri. Mwanzo 26 ni Isaka. Bwana akamwambia Isaka, usiende Misri, kaa Gerari, kukubariki nitakubariki. Sio kila mmoja wadaa. Kuna wengine wameuza mali zako vijijini, mali zao vijijini, wamekuja kufanya biashara daa, daa ikawa daa. Mwambie jirani yako daa. Unaangalia ulipokuwa mkoani, biashara yake ilikuwa inashamiri. Watu wakakudanganya, bwana nenda langoni.
Kumbe hili lango lina password mwanangu. Matokeo yake sasa umeuza duka kule kwenu, umehamia Dar es Salaam, macho ngasu ngasu, rudi ulikotoka kwa ushauri wa bure. Nafafanua, mimi naongea vizuri naelewa. Alikuja mtu mmoja ananiambia, mchungaji niombee, mambo yangu hapa yaendi. Mungu akaniambia mwambie arudi alikotoka. Nikaanza kumfanyia, nikamwambia wewe ulipokuwa mkoa fulani mambo yako yalikuwa nakwenda hivi na hivi, watu wakakudanganya. Unatema bigiji kwa karanga za kuonja. Watu wanaweza kukwambia mji huu hivi na hivi, leta hela yako weka hapa. Ndugu yangu, sio kila biashara ni biashara yako. Mtu mmoja akaniambia hili kanisa lingekuwa umelijenga Mbezi Beach ungekuwa tajiri. Nikamwambia mimi sikuitwa kwa ajili ya Mbezi Beach, nimeitwa kwa ajili ya Temeke. Unanielewa? Hatuwezi kwenda maeneo kwa miemko. Sijui kama unaelewa. Naomba nisisitize hapa. Naambiwa na Roho Mtakatifu sisitiza. Kuna watu mtapata hasara ama mmeshapata hasara kwa kutokumsikiliza Mungu kwenye mlango. Na wengi mnaibiwa na mtaibiwa sana. Unaambiwa mkaa, sijui mbao, sijui madini. Sio kila mtu muuza madini. Usiweke mtaji wako, usiweke nguvu zako popote bila kumuuliza Mungu. Muulize Mungu. Amani ya Kristo yamwe ndani ya mioyo yenu. We roho ina sita. Nasema unamwamini ni mchungaji. Unamwamini mchungaji? Raka sakarama shakaba. Mpe Bwana Yesu makofi. Kuna watu wameumizwa na wachungaji, wamepigwa hela na wachungaji wao. Wengi tu. Nalia tu. Alikuja mmoja analia, akaenda kwa mchungaji mmoja anamwambia, bwana, maombezi kwa mapepo ulionayo milioni 10. Anatemeka hivi, ana vibrate. Akaenda kumwambia kaka yake mmoja kwa habari ya kupeleka hiyo milioni 10 nisindikize benki ka draw. Kaka yake akamwambia nakuua dada. Akamleta hapa mzobe mzobe. Kashapigwa 250,000 ya reception, mapokezi. Alikuwa anapeleka milioni 10. Na wameshaziona kwenye akaunti katika ulimwengu wa roho. Ukishakuwa na pepo akija kazi, huyu pepo akija kazi, huyu Paulo aliyemkemea. Yule anaona kama darubini mwanangu. Paka nguo ya ndani uliyovaa utaambiwa, tarehe uliyozaliwa, mtaa unaokaa, una shilingi ngapi benki, baba yako ni nani, mama yako ni nani, utaambiwa mpaka kijiji ulikotoka. Si utambuzi jamani? Kwani kuna manabii? Hawa watambuzi tu, waganga wa kienyeji wale. Hakizuka nabii, Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi 13. Au mwotaji wa ndoto, Kumbukumbu la Torati 13 iandike mstari wa kwanza hadi wa 13. Akakutolea ishara huyo nabii au muonaji, na ishara ikatukia kama alivyosema. Atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Sasa wewe unakataaje wakati una Mungu? Kwa kabla ya kwenda kuombewa uwe na Mungu kwanza personal. Sio unakwenda umejizima data. Yule dada anafika kanisani kwa huyu jamaa mmoja muuni tu hapa. Anababaisha watu hapa mjini. Akachukua 200,000 ya huyu dada, 250,000 kumwangalizia. Kumbe kuna na kuangaliziwa jamani. Jioni ya leo Yesu akuangalie. Jioni ya leo Yesu akuangalie. Usiangaliwe na mtu, angaliwa na Yesu. Yule dada akaja hapa na mapepo yake tu. Mchungaji, nimeambiwa nipeleke milioni 10. Nikamwangalia, nikamwambia basi bwana, omba hapa, vurugana naye kama wiki mbili. Akawa salama, amerudi kazini kwake, hana shida, hakuna cha milioni 10. Yesu anasema hata ungetolewa ishara ikatukia, akikwambia lipia, hakuna malipo kanisani. Wewe unaombewaje kwa milioni 10? Unaombewaje kwa milioni 5? Unaombewaje kwa 500,000? Hakuna vitu kama vile. Sadaka ifundishwe kama sadaka. Kuna mmoja ameniambia, nabii naomba unitabirie. Nikamwambia koma, mimi sitabiri. Kuna mwingine anafikiria mimi ni mtu wa mambo ya ovyo, anaambia mimi nilikuwa na awara yangu ameniacha, naomba uniombee nirudie. Nikamwambia pumbavu zako, okoka. Mimi niombee maawara? Mimi siwezi kuombea awara. Yesu anaokoa, hakuna cha awara, wa awara aombewi. Ombea lango. Yesu akaomba kwenye lango ili awapate waliopotelea malangoni. Kwa nini damu ya mwana kondoo wa Pasaka ilipakwa kwenye milango? Wana wa Israeli walitumia mlango wa damu ya mbuzi kwenda utumwani. Mwanzo 37 mstari wa 31 hadi 36 utasoma, walichinja mbuzi wakachovya kanzu la Yusufu kwenye ile nini, damu ya mbuzi, wakampelekea mzee Yakobo.
Wakamwambia, tambua hii kanzu ni ya mwanao. Sasa ile exchange, wanapeleka kanzu lenye damu, damu inabeba uhai. Kwa lugha nyingine, walimchinja Yusufu ili kujiuza kwenye utumwa wa Misri. Damu inabeba uhai, iwe ni ya mbuzi ama ya kuku, inabeba uhai. Ndio maana tumekatazwa kula damu. Msile kisusio Wachaga, marufuku. Unanielewa my friend? Saa ya kutoka, Bwana anasema naenda kumtoa Israeli, ni mzaliwa wa kwanza wangu. Akawaambia kila nyumba watoe damu, wakachinja mwana kondoo wa Pasaka, damu wapake kwenye mimo ya nini? Ya milango. Waliingia kwa damu, wanatoka kwa damu. Tuko pamoja mpaka pale? Yusufu ni nani? Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Yusufu ndiye aliyebeba haki ya mzaliwa wa kwanza, ni lango. Kwa lango likaingia utumwani, lango likatoka utumwani. Waliingia kwa damu, wakatoka kwa damu. Waliingia kwa hela, wakatoka kwa hela. Kumbuka, Yusufu walimuuza. Walipomuuza wakachinja na mbuzi. Manake walisaini agano la utumwa. Wakamuuza wakapewa na hela. Kwa hiyo walikwenda watu wakaenda na uchumi. Siku ya kuwatoa, Kutoka 12, Mungu anasema walipokwisha kupaka damu kwenye milango, mzaliwa kwanza wa Misri akafa. Alipokufa Mungu akamwambia takeni fedha zenu muondoke nazo. Kwa unaweza ukaona vitu vilivyotumika na huku vinatumika. Bwana asifiwe sana. Isikilize vizuri. Yesu ni mwana-kondoo wa Pasaka. Unanielewa? Kabla Yesu hajaenda msalabani kutukomboa, alikwenda Misri. Mathayo sura ya 2, Yesu amekaa Misri. Sio bahati mbaya, ni kwa mpango wa Mungu ambako taifa lilitengenezewa. Taifa la Israeli limetengenezewa Misri. Naomba niongee kiroho. Taifa la Israeli limetengenezewa Misri. Kwa Bwana wakati anamtuma Musa alikuwa haokoi familia, alikuwa anaokoa taifa. Waliingia kama familia, wakatoka kama taifa. Kwa Yesu akapelekwa Misri, akakaa Misri. Alipotoka Misri akakaa Nazareti. Kabla hajaanza kazi ya ukombozi akaenda Yeriko. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, mlango wa kwanza wa kuingia nchi ya ahadi ulikuwa ni Yeriko, Yoshua sura ya 6. Na Yesu Luka sura ya 4 akaenda Yeriko kabla ya kuanza huduma, akafungua lango la Yeriko, akafungua lango la nchi, akafungua lango la makabila 12 ya Israeli, mahali walipoingilia siku ile wanakuja, walipita Yeriko. Yesu akaenda Yeriko. Unaweza usielewe vizuri, akaenda Yeriko. Ndio maana Mungu anapotaka kuokoa, anakwenda kuokoa kabila from the source. Ukitaka kujitafuta wewe, usijitafutie da, jitafutie kwenu. Kabila lako lilipo ndipo kuna mambo yako. Kama unahama, hama kuanzia hapo kuja mjini. Unaweza ukawa huko da, lakini unalala Makete. Sio ajabu. Kwa nini? Ulipotoka hukuhama. Kwa Bwana anakwenda marangoni. Yesu anasema nimekuja kuliokoa taifa la Israeli. Liliingilia wapi? Liliingia Yeriko, kwenye mlango. Akafanya maombi pale siku 40 Yeriko. Ndipo akaingia hekaluni, akaanza kutangaza. Baada ya kufungua mlango akasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta. Nifanyeje? 1, 2, 3. Akataja mambo matano. Na wewe nenda kwenye mlango wa kabila, nenda kwenye mlango wa ukoo, nenda kwenye mlango wa familia yako, tamka maneno pale, hama, hamisha baraka zako, hamisha ustawi wako, ulete unapotaka kuuleta. Ukifika mjini, kabla hujakaa popote pa kukaa, fungua lango la mji, ili ukiingia pale na ukakaa, usiwe kimakete makete, uwe kimungu mungu. Unanielewa? Ni mtihani mkubwa lakini mwepesi. Ukiliruka daraja hili utapata tabu. Kwa bahati mbaya tulio nayo, tunafikiria Yesu kufa msalabani hatuna wajibu wa kufanya. Si kweli. Yesu alisema mtu yoyote anayetaka kunifata aubebe msalaba wake aje. Kwa lazima usimame kwenye zamu yako.
Mathayo 16, 18, 19, Yesu anasema nakupa wewe funguo. Baba, mama, umepewa funguo, kazi yako ni kufungua mlango. Lakini ukinyamaza unabaki huko huko. Bwana anasema nakupa wewe funguo. Aliye na funguo lazima afungue. Kwa kuna watu ambao wamefungwa, lazima wafungue. Na ili ufungue, pointi ya mwisho, tumia damu ya Yesu. Kama unaota umefungwa ama uko sehemu unafanyishwa kazi maeneo mbalimbali, tumia damu ya Yesu kufungua huo mlango. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Damu yake lazima inene kwenye malango. Bahati mbaya wengi unafikiri damu ya Yesu ni kama maji, ni damu ya agano. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28 anasema hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu. Kama kuna agano, maana yake kuna agano. Kwa hiyo lazima ulibatilishe agano la kwanza ndipo uingie kwenye agano la pili. Usisaini agano juu ya agano. Mama moja jana akaleta mtoto mmoja hivi. Mtoto anasema nikivaa uniform mimi naanguka, siwezi kusoma. Nikamwambia mama, very simple. Shida hapa sio kuanguka, shida ni agano la kifamilia, agano la uganga. Mganga asomi, mganga anaganga. Kukiwa na mtoto kaona anaanguka saa ya kuvaa uniform kwenda shule, fuatilia mzimu wa uganga ule, wanataka abebe manyanga. Kwa kama mlango wenu una uganga, lazima uhakikishe kwamba mizimu ipo kwa mtu kiagano. Mizimu sio uchawi, mizimu ni agano. Narudia, mizimu sio uchawi. Acha huu uturutumbi, mtu kumroga mtu, kumnyoa mtu nywele, au ni mambo mengine. Naongelea agano, family spirit ni agano, mkataba. Kwa hiyo lazima twende kwenye hayo malango, tupeleke damu. Ndio maana Yesu anakwenda Goligota. Goligota ni mlango. Akamwaga damu yake pale msalabani ili tufunguliwe lango la mbinguni. Ndio maana damu ilipomwagika makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu. Kwa sababu damu ya Yesu inafungua lango la mbinguni. Waebrania 12:24. Damu ya Yesu, damu ya kunyunyiza. Kwa hiyo damu lazima uinyunyize. Ipeleke kwenye malango ya ukoo, ipeleke kwenye malango ya familia, ipeleke kwenye malango ya mkoa, malango ya wilaya, malango ya taifa. Peleka damu, fungua lango. Lakini damu ya Yesu leo imegeuka kuwa wimbo. Uitumie kama ufagio wa kufagia. Kwa wale ambao tulifungwa kwa damu za mbuzi, tunatumia damu ya Yesu kufagia. Kuna watu hapa mmeitwa mkafagia makaburi ya mkwenda, wakawafagia huko huko. Wengine mlitoa hela mkujua wanaenda kufagia nini. Kwa Bwana aliponiambia nenda kaombee watu ukafagie, maana yake leo tunakwenda kuitumia damu ya Yesu Kristo. Tunaipeleka kwenye malango, tunaipeleka kwenye familia, tunaigeuza kuwa ufagio wa kufagia kilichotufagia. Lakini usipoitumia damu ukatumia chelewa, utakuwa chelewa. Narudia, kwenye roho unaweza ukafagia. Tunaombeaga watu. Kuna watu unakuta na mizimu na ina demand, huyu hajaja kufagia makaburi nyumbani. Kwa kufagia makaburi ni ibada. Narudia, kufagia makaburi ni ibada. Kufagia makaburi ni agano la ukoo. Agano la ukoo wenu, mnaenda kufagia makaburi kila mwaka. Nakumbuka siku moja hapa tulikuwa na fundi mmoja anajenga. Ilipofika zamu ya kufagia makaburi, alituacha bila hata kuunga umeme, akakimbia Morogoro kwenda kufagia makaburi. Nikamuelewa. Bahati mbaya tarehe ikaangukia siku ya kufagia makaburi. Nakwambia alitutoroka. Kwa nini? Ni ibada kwao, ni agano. Na wanafagia mara moja kwa nini? Kwa mwaka. Wanafagia nini? Halo. Kwa maagano yamebeba mifumo. Mimi sitaki kuombea mtu aliyechoka. Kuna watu wananitegemea mimi kama mganga wa kienyeji. I'm not a witch doctor. Ndio maana nakufundisha, nimetumia masaa 5 kujiandaa, nimetumia muda mfupi hapa kukufundisha, lengo uelewe ni wapi ulipokwama. Naweza mimi nikaanza kufagia mwisho, kumbe hata hujawahi kuja mjini, bado uko kijijini. Mimi nakwambia ukae da. Unakaje da wakati bado uko Makete? Leo natumia Makete tu. Sina maana ya Makete, lakini natumia Makete. Ndiye imenikaa leo. Bwana asifiwe. Ulitoka lini kwenu? Na la pili uko wapi? Na la tatu ulifungua mlango lini? Nini kimefunguka mbele yako?
Kwa Bwana anasema nitafagia. Kwa nini alisema nitafagia? Mungu aliniambia watu wengi wamefagiliwa, walikopita wakawafagia. Wengine wamenyang'anywa nafasi kwa kufagiliwa. Unaingia kwenye ofisi unakanyaga, ukitoka tu jamaa anapitisha chelewa, tunamuondoa ndani ya ofisi, tunamuondoa kwenye ndoa, tunamuondoa kwenye soko. Wewe unafikiri jamaa amejitolea kufagia, kumbe anakufagia na wewe. Ila kwa sababu hujui kwamba na wewe unaweza ukawafagia waliokufagia, matokeo yake una maumivu. Imani yetu katika Mungu imetupa mamlaka ya kugeuza anti-clockwise. Wanatupeleka hivi, tunawapeleka hivi. Wanatusukumia nje, tunawasukumia ndani. Hii ni vita ya kupigana ana kwa ana. Mungu alichoniambia nilipokuwa naomba, akasema chukua mfagio, fagia. Na wewe ukienda kwenye nyumba yako fagia. Ukienda kwenye ofisi yako fagia. Kama unavamiwa na magonjwa fagia. Kama una hali mbaya kiroho fagia. Utamuona Mungu akitembea. Mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Unapodeki deki na Yesu, geuza yale maji kuwa damu, omba. Sio na deki tu umetoa macho. Wanaweza watu kudeki ukawa tambara bovu, hujawahi kulala, hujawahi kuona unafagia choo. Kuna watu hapa wanafagia vioo usiku kucha. Kuna watu wengine hapo unalala unaamka, unalala unaona uko chooni ama unapakwa kinyesi mwili mzima. Sio mambo mazuri yale. Maana yake umefagiliwa, unuke mbele za watu. Leo nakwenda kukuombea. Sasa kuna wale ambao akili zao zilishakwenda mbele, ameshavurugwa sana, hawezi kusikiliza haya mambo. Yeye anataka mchungaji amwekee mikono. Nakwambia kabla mchungaji hajakuwekea mikono, anza kujiwekea mikono mwenyewe. Jitafute uko wapi. Bwana sifiwe. Jumapili nilieleza kwamba kuna makabila ni mlango, na wengi ninachojua Roho Mtakatifu ananiambia wengi mmefagiliwa tokea nyumbani kwenye makaburi. Mmetoka Misri hamna hela, mmetoka vijijini hamna hela, na mmekaa mjini hamna hela. Mmepigwa na wengi mnaota mnarudishwa nyumbani. Leo tunakwenda kufagia kilichokufagia. Nitakwenda kufanya maombi. Inua mikono yako juu. Sema, hey Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa uweza. Leo nasimama mbele yako kwa imani. Wewe ulisema katika ulimwengu wa roho kwamba tufagie kilichotufagia. Nami jioni ya leo ninafagia kila nguvu iliyonifagia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Kila mizimu ya mababu, kila mizimu ya ukoo walioiweka kwenye maisha yangu na kwenye mfumo wa maisha yangu, leo nafagia miungu inayokaa kwenye marango ya mji, marango ya ukoo walinifagia kwenye makaburi yao. We kaburi, we kaburi, we kaburi, we kaburi, we kaburi, na kufagia kwa manuizo yako, hutalishikilia tena. Bwana Yesu, nakamata ufagio katika ulimwengu wa roho. Ninafagia, ninafagia, ninafagia kila nguvu iliyonifagia.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel, na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio, na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.